And thank you very much wherever you're watching us. Na kama kawaida nakwambia kila siku usije ukakosa, maana leo ni siku bomba kabisa. Nakwambia kila siku nakuletea vijana ambao wanajitahidi sana kwenye maisha, wanafanya biashara dogo dogo kama usanii, sijui hizo vitu zote unajua. Kwa hiyo leo nimekuletea kijana bomba kabisa, kijana ambaye ni wa mtaa hapa Meru, Meru Makutano, ambaye anaweza kufanya kazi yake at least kuhakikisha maisha yake iko fresh siku zote. Kama kawaida, thank you very much. Unatupata pale Facebook at Meru Institute of Business Studies, at Empress Damah kila mahali, Instagram kila mahali. Yes, karibu sana.
Asante.
Karibu, angalia pale, labda uambie mtazamaji jina, kazi ambayo unafanya, maybe mahali ambapo wana uko.
Ya, kwa majina naitwa Henry Mutwiri. Mimi ni msaji wa Malimali Makutano. Ya, mimi nafanyanga kazi ya biashara ndogo ndogo. Yaani nafanyanga kazi ya kujiinua kama kijana. Nafanyanga tu kazi tu ndogo ndogo, kuuza tukufuli, kofia. Ukitaka kapaksi hapo unakujia hapa hivi, ukitaka kanyonginyo pia nauza. Kitu kama hiyo.
Kanyonginyo ni nini?
Socks, yani ya socks.
Ah, sawa kabisa. Hivyo basi umesikia mtazamaji, huyo ni Henry ambaye anaenda kutuambia story yake, mahali ambapo alianzia biashara yake, nini ambacho kilifanya akaanzia biashara yake. Maana unaona vijana wengi pale nyumbani pale wana lose hope, maybe hawataki kufanya kazi. Hivyo basi tunaenda kusikia story yake. Back to our guest. Now Henry, thank you very much for sharing that.
Yes.
Labda ukatuambia kidogo okay, nini ilikufanya ukaanza hii kazi? Maana tunaona vijana wengi pale nyumbani wana ile laziness, hawataki kufanya kazi. Nini kilikufanya ukaanza kazi labda?
Ya, mbeleni nilipomalisha shule niliingia direct kwa mjengo. Alafu nilipoingia kwa mjengo, ile kazi ya mjengo unajua tulikuwa tunapata once per week, unaona? By the way kuna unapata this week, unakaa kama miezi 2 hujapata kazi. Sasa nikaona nateseka sana, hadi pesa ya chakula sipati, nikaona heri nifanye kwa biashara yangu.
Wow. Na labda wakati ambao ulikuwa unafanya pale mjengo, labda kuna wale watu ambao walikuwa wanakwambia hiyo kazi ya mjengo, labda kuna mtu labda alikwambia, alikupa hiyo idea akwambia maybe unaweza anzisha ka biashara yako, maana hii kazi ya mjengo labda haifanyi vizuri.
Hapo ni taabu tu ilifanya nifikirie, si eti kuna mtu alinifunza. Unajua shinda, ukiwa na shinda, unajua ukipata pesa hujuangi kama ni ya mjengo ama ni ya nini. Saa ile time umepata pesa, hakuna kitu vibaya. Wewe una save save kivyako, si lazima upewe pesa na wazazi, si lazima upate, yani si lazima upewe kazi na ngava. Hadi ukiwa na madigrii unafaa kujituma, yani unajituma kazi.
Wow, thank you very much. Unavyosikia ni story yake Henry ambaye leo tuko naye hapa, nafasi nzuri kabisa aweze kutueleza safari yake ya vile alianza biashara. Na unaona ni mtu ambaye amejikakamua sana, mtu ambaye anauza vitu kama socks, yani hizi vitu dogo dogo, vitu ambazo unaweza ukafikiria hazina hela ndio, lakini kwake ni kipato kikubwa, kipato ambacho anapata hapo kinamkimu zaidi, kinamsaidia sana kwenye maisha. Now Henry, umetoka pale kwa mjengo, umekuja umefikiria kuanza biashara.
Yeah.
Labda capital, kuna mtu alikusaidia ama ni wewe mwenyewe ile pesa ambayo ulisave save labda?
Ile pesa nilisave kwa mjengo ndio niliweka nayo biashara.
Miaka ngapi sasa?
Miaka 3.
Kwa hiyo hii miaka 3.
Miaka 3
Hata kama sema tu.
hata kama inawili sana ni kulingana na hali ya maisha vyenye unajua corona vyenye imekuja imetupeleka mbio sana.
Ehe. Naam. So, labda pale wakati ambapo ulikuwa unaanza, kuna wale labda alikuwa anakuambia hiyo kazi ya malimali haiwezi. Labda kuna mtu ashai kudiscourage maybe, au pia labda kuna mtu alikuweka moyo akakwambia kazi nzuri ambayo umefanya, labda maybe unaweza mtaja labda akahisi appreciated labda kama kunaye.
Kuna rafiki yangu aliniintroduce kwa kazi, anaitwa Mheshimiwa David, ndiye alinikaribisha akanifunza, akanionyesha mahali wananunuanga vitu, unaona? Akanionyesha vitu wananunua, wananunua pesa ngapi, wanauza pesa ngapi, vitu kama hiyo.
Oh, thank you very much. Na wakati ambapo umesema mambo na corona, sasa hii tunaona biashara si nzuri, the current situation, una deal nayo aje, labda kuuzia customer like hizo vitu zote tunaambiwa ya serikali, maybe mna deal nazo aje?
Tuna keep distance, tuna sanitize customer, kuna maji kwa pale ya kunawa mikono.
Yeah.
Karibuni customer, mask 100. Yes, boss. Yes, karibu. Sanitize kwanza.
Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Niwa boss.
Unadai nini?
Nataka, oh, ndio hii nilikuwa nataka mask.
Oh, unadai mask.
Mask.
Yes.
Naona hii yangu hii ni na
Unataka nikutolee kala gani hapa?
tolea hii ya black.
Ya black. 100.
100. Utanikatia hata mbao mara.
100 baba.
Hawa ndio wajoki.
Ah,
Ndani ya MIBS TV kila siku nakuletea vijana bomba kama kawaida, vijana ambao wanajizatiti katika maisha, wanafanya kila kitu kuhakikisha maisha yao iko fresh, hawategemei mtu yeyote yule. Kwa hivyo back to our guest aendelee kutueleza safari ya kazi yake. Naam, Henry, thank you very much. Na umesema kwamba umefanya hii kazi kwa miaka 3, eh?
Yeah.
Kupitia hii kazi yako, labda ni kitu gani kubwa ambacho hii kazi yako imekusaidia nacho, labda ukaachieve something yenye ulikuwa ukisema nikianza kazi hivi at least nitaweza kufanya hivi hivi, maendeleo ambayo umekuwa nayo kupitia kazi yako?
Nimejenga kanyumba kidogo, hata sijajenga kubwa. Pole.
Oh, apart from kujenga nyumba, labda kuna kitu kingine?
Lakini mahitaji yangu hapa hivi napata riziki, unaona?
Aha.
Napata pesa ya kulipa rent, kula, kuvaa, hiyo unajua ni lazima, na sina kazi ingine, nategemea hapa tu.
Aha. Na bado kupitia hii kazi, wakati ambapo ulijirealize na ukaanza hii kazi ya malimali, kuna mtu labda pale nje ambaye umeweza ku advise labda kijana mwenzako, ukamwambia unaweza ukaanza kazi kidogo tu, unaweza ukaweza kujiimarisha, ama pia labda kuna mtu pia pale nje umesaidia sana kupitia kazi yako.
Kuna wengi nimesaidia yani kimawazo na ni wengi sana, yani nimesaidia vijana kama watatu na wamefungua biashara zao, hata kama hawajafungua hapa wamefungua mahali.
Hivyo basi, mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo Henry ametueleza, na ni kazi mzuri sana. Ni kijana ambaye pia ameweza kusaidia vijana wengine pale ulivyosikia, na kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo wewe kama kijana pale nje, wakati ambapo uko pale, labda umeweza kusaidika kwenye maisha, usije ukasahau wenzako ambao pia mmekuwa nao, labda ambao pia wanapitia shida tofauti tofauti, weza kuwasaidia na inakuwa ni fresh kabisa. Kijana pale nyumbani, usiweze kukaa hapo ukisema eti hakuna kazi. Wasikia, kazi ipo. Tokea mtaani, anzia kibanda pale, anza kuuza vibanzi labda. Na kazi kama hiyo ulishaamua ukasema mimi sasa lazima ni hustle, eh? 5 years to come, unatazamia kuwa umeachieve kitu gani kwenye maisha yako?
Mimi natazamia kuwa na at least nikuwa na duka, sitegemei nikuwa hapa tena for the 5 years zenye zinakuja.
Yeah.
Yeah, nitakuwa ni at least nimeng'ang'ana, nimesave kitu, nimefungua at least kaduka.
Now Henry, katika kila kizuri lazima kiwe na dosari wanasema.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo labda kupitia hii kazi yako, tangu uanze hii kazi yako, maana umesema 3 years, eh? Labda kuna zile changamoto ambazo umeweza kupatana nazo kwenye kazi yako, labda wakati huu wa corona kuna shida mingi. Ni challenges gani umekuwa ukipatana nazo?
Yeah, nilipoanzia kazi nilipatana na changamoto mingi, kupigana na kanjo, kupigana na muhindi wa Shell, yaani watu kadhaa vita. Unajua vita lazima upigane ili ukubalike. Customer nao wanapotea. Wakati kama huu wakati ni mgumu saa, yaani tumekaukiwa kimaisha.
Ukisema wakati huu wa corona, tunaelewa hali ni ngumu kabisa kabisa, hali ni ngumu na tunatamani tu corona iishe. Kile kiwango ambacho ulikuwa tuseme umeuza kitu a day umepata like kiwango fulani, tuseme 5000 per day. Kwa sasa labda kimepungua kiwango gani?
Kimepungua 80%.
8%.
80%. Yaani meaning kama nilikuwa nauza tuseme 5,000, sasa nauza 1000.
The situation is very bad.
Very bad, kumeharibika kabisa.
Pole sana kwa hayo, lakini tunasema tu hii haya yataisha na kila kitu itakuwa normal. Hivyo basi, labda kuna changamoto nyingine ambayo ushaipitia, labda tujue.
Kuna changamoto nyingi.
Aha. Kazi ni kuvumilia.
Kazi ni kuvumilia.
Thank you very much. Kuna kijana pale nje ambaye anasema labda hana chochote kabisa, labda kijana amejiingiza kwenye mihadarati, labda hana hope kabisa, anasema yani I'm almost losing hope. Ongea na yule kijana pale nyumbani ambaye anakutazama, anaona ni kama kazi ana, by the way, sana sana wale ambao wanabagua kazi.
Yo vijana nawaambia, yani mjitume kikazi, yani msilale hata kama uko na digrii yako. Wewe jitume, enda mjengo, chapa mjengo, pata kitu yako. Na mwisho yani utafanikiwa.
Wow. Thank you very much. Thank you very much. Kijana ukiwa pale nyumbani, natumai umeweza kusikia kitu ambacho Henry ameweza kutuambia. Na thank you very much, Henry. Tunashukuru sana na tunakutakia kila la heri kwenye kazi yako.
Haya, karibuni.
Na mtazamaji, kama uko pale, uko around Makutano, maybe this is the best place to buy vitu ambazo unazihitaji. Kwa hiyo ukifika hapa service ni murwa kabisa, au sio?
Ndio.
Ndio.
Nauzanga hapa Shell, hapa entrance ya Shell. Kibanda yangu ndio imeanzia hapa Shell. Sasa customer nawakaribisha nyinyi wote. Mko karibu.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much. Now mtazamaji, shukran sana. Hiyo ni story yake Henry, na nenda pale at Meru Institute of Business Studies at Empress Damah. Niambie mtu ambaye unataka nikuletee, mtu aina gani? Kuna wasanii, kuna watu wa boda, kuna watu vijana wengi sana ambao wanajituma pale. Kwa hiyo nenda pale, drop your comment, na kama una mazuri pia unaweza kutuambia. Na hivyo basi nakwambia shukran sana, ni mpaka siku ya kesho. Hivyo basi usikose. Bye bye. Mimi najulikana kama Empress Damah.